Yeah.
Bwana akamwambia Shetani, "Je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu?
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu mwingine duniani aliye kama yeye, mtu asiye na hatia na mnyofu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Naye bado anadumisha uadilifu wake, ingawa alimchochea dhidi yake ili nimwangamize pasipo sababu."
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ni Mungu anaongea uzuri wa Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Aha.
Anaongea vile Ayubu alivyo, kwa maana Mungu anamonitor. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anajua njia zake. Mungu anajua vile anavyomwabudu. Ndiposa Mungu anamuuliza shetani, kwa sababu wakati ambapo uko connected na Mungu, Mungu hukuwekea ulinzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu kuwekea ulinzi. So Mungu anaanza kukuzingira.
Right.
Ndiposa Biblia inatuambia kwamba unapoangalia katika Nehemia, wakati ambapo Nehemia alisikia ukuta umepomoka, wakati alijua ya kwamba ukuta umeenda, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu ambacho alifanya, alienda kujenga tena, kwa maana wakati ambapo hauna ukuta, adui anaweza kuingia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati ambapo ukuta umepomoka, adui anaweza kupitia mahali popote, lakini wakati ambapo kuna ukuta ni vigumu sana adui kuingia.
Right.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu anaongea, anamwambia shetani, anaulizana na shetani. Unajua wakati ambapo tumelala, vitu huwa zinafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Unakutana na wachawi wako kazi, wako mission, kwa sababu wanajua Wakristo wamelala. Na sisi tunapenda kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu analala ni hata anajisahau. Na ukitaka kujua sura ya mtu, enda kama amelala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu, shetani anakuja ili kufanya mabaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hii maombi ambayo huwa tunafanya ni faida. Bwana Yesu apewe sifa. Inakuwa ni faida. Mungu hukutetea, anasema huyo ni mtumishi wangu. Wakati ambapo hata alipoanza kulala aliomba, alinialika nikapate kumzingira. So shetani anakosa ile opportunity ya kufanya madhara. Bwana Yesu apewe sifa.
Sure.
Lakini kuna wengine hata kuomba tu akienda kulala makoso.
Magoso.
Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili ndio anaanza kupigana na watoto ati mahali alirusha Biblia.
Hey!
Yaani vile alitoka church Sunday, hata yeye kazi yake akasema niko na njaa.
Paya.
Mmepika nini kwa hii nyumba?
Paya evangelida ebe hai.
Akarusha Biblia mahali. So Jumapili inapofika ndio huyo na vipoko na watoto. Uliweka wapi Biblia?
Paya.
Bwana Yesu apewe sifa. So Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema na anaongea habari ya Ayubu.
Hey!
Je, Mungu anaongea nini kukuhusu?
Aha.
Wakati ambapo watu wanauliza, unajua kuna watu wengine hata wakikufa wengine wanafurahia. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ya tabia zao zilikuwa mbovu.
Paya.
Bwana Yesu apewe sifa. Hauna ushuhuda hata kwa majirani. Na mara mingi wale watu wanakuanga wabaya ndio wanakuanga kanisani. Wale watu wabaya ndio wanakuanga kanisani. Vitu vyenye vinafanyika, Bwana Yesu apewe sifa.
Right.
Ukitaka kujua mfuate kama ametoka kanisani. Maneno yenye anaongea, nguo anabadilishia tu kwa gate pale, kumbe anatembea na nyingine ndani, nyingine ya juu ni white. Bwana Yesu apewe sifa. Anatoa kitambaa, anajiita .com na ametoka kanisani. So Mungu anasema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaongea nini kukuhusu wewe? Wakati ambapo unaonekana watu wanasema nini, kuna wengine hata wamefanya watu wakose kwenda kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kama ule mama ako pale, mimi afadhali niendelee na pusama tiapo. Bwana Yesu apewe sifa. Afadhali niendelee kukunywa kama huyo kweli ni Mkristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tengeneza ushuhuda.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo unapotengeneza ushuhuda, hata mlevi akipita aseme, unajua kuna mlevi mwingine hata akifika kwako, hata kama alikuwa anapiga kelele, ananyamaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Hapo ni kwa pastor.
Kwa sababu anajua ya kwamba kweli wewe unatembea katika njia za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna wengine Akifika kwako ndo anaakisha sigara.
Baya.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa